Kizuri sana, kina ghorofa zaidi ya 100 ambapo ghorofa hizo zipo ndani ya mji. Hii inafaa kwa mojawapo kwa utalii.
Inawezekana kulingana na wao walivyojitangaza, lakini kwa kuwa mimi hivyo navisikia kama unavyosikia, si shuhuda wa hayo, na isitoshe mimi ni mtu wa Mungu, siwezi kushuhudia vitu visivyoonekana wala visivyohesabika. Mimi nafikiri ni vyema, kwa sababu hata nilikwenda Ureno nimekuta vitu kama hivyo, wanaonyesha hapo Bikira Maria alikufa, nimeona maji yanachuruzika hayakatiki. Vasco da Gama nimeiona boti yake, nimeona daraja kubwa. Historia ni historia, hata iwe ya mtu mwenye jicho moja. Kwa mfano tuna visiwa, mawe yanacheza humu, na sisi kuna jiwe lilitoka wilaya ya Bunda ikaangukia huku likasukumwa mwaka 61 wakati wa maji ya uhuru, lipo hayo. Hivyo ndio vivutio, lakini moja likaegemea nyumba ambayo mpaka leo lipo, na ile nyumba haikuanguka, ilikuwa ya majani, lakini jiwe lenyewe inaweza likatukusanya watu 100 na uwezo hata kulitoa. Gamboshi ni utalii kwenye utamaduni wa mambo ya kienyeji, labda tuseme mambo ya zama za uchawi. Gamboshi inasifika yani kwa mambo ya utamaduni ule wa kuruka usiku wa kufanyaje. Sasa tukiyachanganya na haya hayatawezekana Gamboshi tukaiweka katika sehemu mbili, ila iwe ni sehemu ya utalii kwa mambo ya Gamboshi, iwe na yenyewe kwenye utalii huo, kwa sababu wameomba waonyeshe utamaduni wao wa utalii katika kitengo hicho cha mambo ya utamaduni, iwe wa mchana au usiku. Sisi ni kwa ajili ya kuwaelimisha watu, kujitafutia vipato, kupata mahitaji, na ngoma tutaziona za asili, na huko ngoma za asili zipo. Lakini Gamboshi kwa sifa zake zilivyosifika, sidhani kama watu watatoka kwenda Gamboshi kwa ajili ya hilo, ila na wao wajitangaze kwa utaratibu wao. Lakini sisi tuko kwenye lango la utalii, tuko Serengeti Ndabaka na tuko maeneo ya Kijereshi. Kwa hiyo tuna maeneo mawili ambayo yenyewe hata ukipita barabarani utawakuta wanyama. Sasa Gamboshi na wanyama ni vitu viwili tofauti, na zaidi sasa tuko kwenye concentration ya wanyama pamoja na utamaduni pamoja na maeneo husika yanayozunguka maeneo na uvuvi. Maana yake mtalii aje aone satu, amuone sangara mkubwa, gogogo, kamongo, mumi, ya kwa mahitaji ya chakula ambayo ni gharama nafuu.
Tunashukuru kwamba leo tumeweza kufanikisha kufanya tamasha la hili la utalii katika mji wa Lamadi katika wilaya ya Busega. Lamadi ni lango kuu la kuingia Serengeti, ni kilomita 5 tu na kumesha kwenye lango kuu la Ndabaga, na hii ni sehemu ya eneo mkakati kwa ajili ya kuvutia watalii na hasa kutoa huduma za kitalii vile vile. Lakini pili ni sehemu ya kuweza kuimarisha uchumi wa wananchi wa Lamadi na Busega kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kwamba watalii wanapokuja hapa watafika maeneo haya, watapata huduma mbalimbali, aidha za maradhi au huduma za chakula na hata za kuona baadhi ya utalii uliopo wa kijadi katika eneo hili, na vile vile tutoa nafasi kwa vijana kuweza kupata mahali pa kujipatia riziki yao. Kwa hiyo niseme kwamba wananchi wote kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, fursa hii tunaendelea kuiboresha mwaka hadi mwaka ili tamasha la utalii hapa Lamadi liweze kuwa na mvuto, lakini pili liweze kutoa fursa mahususi kwa ajili ya kutoa ajira na kutengeneza uchumi wa eneo la Lamadi.
Na Mheshimiwa Mbunge, swali langu moja. Tuko Lamadi lakini karibu zaidi na Bariadi, na Bariadi inasemekana kwamba kuna sehemu inaitwa Gamboshi, ni kijiji. Hichi hakiwezi kuwa kivutio kwa hali ya huku kwa sasa hivi tukakigeuza Gamboshi kwa sababu ina jina kubwa, si Tanzania tu bali ni hadi nje ya nchi.
Sasa ukianzia Lamadi kufika Gamboshi ni karibu zaidi, kwa sababu Lamadi na Gamboshi ni karibu zaidi. Kwa hiyo ni sehemu moja moja kuunganisha kati ya utalii, huwa naona watalii, lakini na mji wa Gamboshi una historia yake. Japokuwa Gamboshi ukifika pale hakuna cha ajabu unaweza kukiona kwa muda wa mchana, ila usiku unaweza kuona mambo ya ajabu. Sasa nafikiri itakuwa ni sehemu na kiungo kizuri sana kupitia Lamadi tukaingiza na Gamboshi ndani yake. Ni muhimu sana kwa sababu unajua lazima tuanze kuanza, maana tuongeza, tutaelezea vitu vilivyoko hapa. Unajua Wasukuma tumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vijaandikwa au vijaelezewa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kuweza kuelezea juu ya fursa kama hii ya watalii waweze kuona kwamba kumbe katika mkoa wa Simiyu kuna kijiji maarufu cha kihistoria cha Gamboshi ambacho wewe na mimi pengine hujafika, lakini kina historia ambayo ni kubwa zaidi. Gamboshi ni mji ambao hauonekani kwa mchana, lakini usiku unaweza kuonekana. Sasa unahitaji kufika pale, ulale pale, uweze kuona maajabu ya Gamboshi.